Ni Novemba 22 tukiwa maeneo ya Jangwani na kuangalia tu hali ikoje. Tumeona jana TMA wametangaza kuwepo kwa mvua kubwa tarehe 22. Na nimefika hapa nimekutana na kijana ambaye anavua samaki katika huu mto Jangwani katika mazingira ambayo naweza nikasema ni hatarishi sana kiafya ya binadamu, lakini anavua na ametuonyesha baadhi ya samaki ambao amewavua na akieleza kwamba anakwenda kuwauza.
Unavua?
Afya yake kama analijua hilo, lakini pia anawapeleka wapi, amevua wangapi? Hebu sogea kidogo, njoo njoo. Brother, mambo vipi? Fresh. Fresh. Unavua? Unavua? Samaki. Ah, okay. Sasa mbona kama unaona kuna mizoga. Unaona kuna mizoga hapo? Unaona kuna mizoga ya wanyama afu unavua samaki. So imekuja. Unakula wewe? Unakula wewe? Ah, unakuuza. Wapi? Unakuuza hiyo? Afu unaacha shida. So, leo tu kila siku wanyama au kila siku? Ah, okay. Kila siku uko hapa yani unavua. Okay. So haya mazingira hayawezi kufanya ukaumwa ukalala. Eh? Uchafu ule nzi. Mizoga imekufa huo. So au kwako unakoje? Eh? Watoto wawili. Watoto wawili. Wawili. Wapi sasa?
Funikwa saga mbali.
Bana, mtazamaji wa Bongo5, ndio mazingira ya Jangwani kama unavyoona, na nimekutana na mmoja kati ya vijana hapa ambaye hapa anavua na amevua kambale mkubwa sana, na kwa mujibu wa maelezo yake, kwa sababu ni mtu ambaye ana matatizo ya kuzungumza, anasema samaki hawa yeye akivua tu anaenda kuwauza, lakini anasema yeye pia ana watoto wawili, anakaa mitaa kati hapa. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Kashmiri.